Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alazizi alhakim. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qaili ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha vyema hali ya kuwa miili yetu imesheheni afya bora, lakini pia tunamiliki amani ya nyoyo zetu. Pamoja na yote hayo, ametuneemesha kwa neema kubwa mpaka leo sote tungali Waislamu. Lakini pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye ametufunza haya na ametuelekeza kwa namna ambayo pamoja na wingi wa changamoto, lakini ameifanya kazi hii kwa muda mfupi. Alhamdulillah, leo pande kubwa la ulimwengu tunapatikana wengi tunaosema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zanguni, baada ya mawili hayo, nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Huo ndio wasia wangu na ni wasia ambao umethibiti katika Qur'ani kama anavyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao walipewa mafundisho ya vitabu kabla yenu, na kadhalika tunaendelea kuwahusia nyie kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tunajua kabisa hakuna msaada bora kwetu sisi zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, ikiwa leo ni mwezi 4 mfungo 7. Alhamdulillah, ni Ijumaa ya mwanzo katika mwezi huo Rabiu Thani. Tuanze mwezi huu katika Ijumaa hii kukumbushana vitu, na leo nataka tukumbushane umuhimu wa kuamini ghaib, al-ghaib. Ukitizama kwa jicho la dhati, kuutizama Uislamu unaukuta umekamilika kabisa. Qur'ani yenye kuelezea Uislamu, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, katika Qur'ani hii hatujakiacha chochote kukitolea ufafanuzi, akimaanisha kila Kinachokutatiza na ukataka ufafanuzi wake wa kina, msaada wako mkubwa ni Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay'in. Lakini ukitizama jengo zima la huo Uislamu wenyewe ni jengo lilokamilika. Al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Maneno haya anasema Allah subhanahu wa ta'ala, leo nimeikamilisha dini yenu na nimeitimiza neema yangu kwenu ya Uislamu. Hilo ndio picha ya jumla jumla kuhusiana na dini ya Uislamu. Ni dinun kamil, dini iliyokamilika. Qur'ani kitabun hawi, kitabu kilichokusanya kila kitu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni al-insanu al-kamil, ni mwanadamu mwenye ukamilifu. Tatizo linakuja kwa sisi tulioletewa huo Uislamu kupitia katika Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tuna wasiwasi nao, sisi ndio 50-50. Badala ya sisi kutakiwa tuuweke mbele kutokana na ule ukamilifu wake na uhakika wake, miongoni mwetu sisi wengi sana tunachukua ni kama kitu cha kawaida tu, mila hivi, labda kitu cha pili au cha tatu. Hii si sawa sawa. Na sababu ukiitizama ni hili ninalotaka kulisema leo. Kwa nini Uislamu sisi tunauona ni kitu cha pili hivi au cha tatu au cha mwisho kabisa katika maisha yetu? Sababu yake wengi hatujaamini ghaibu kisawasawa. Ghaibu ni nini? Ni yale mafundisho. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anamtamkisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha wala aqulu alif lam mim harfun walakin alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun. Haya ni mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia sisi, anasema hivi: yoyote atakayesoma herufi moja tu katika Waislamu kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, herufi moja tu, atapata jema. Na jema hili kwa kusoma Qur'ani ile, biashri amthaliha, ni kwa 10 mfano wake, yani anapata thawabu zenye kiwango hicho, thawabu 10 kwa herufi hii moja tu katika Qur'ani. Na sallallahu alaihi wasallam akaenda mbali zaidi akasema, mimi sisemi ile alif lam mim ni herufi moja, bali alifu ni herufi, lamu ni herufi na mimu ni herufi. Ziko ngapi hizo? Tatu. Kwa maana yake kila moja katika hizi tatu unapata hasana, na hasana biashri amthaliha, unapata thawabu 30, unajiongezea. Haya, mimi niko hapa juu na wewe uko chini. Ni nani miongoni mwetu leo kafanya zoezi hilo? Tangu tumeamka alfajiri mpaka sasa hivi amedondoa, amefanya maokoto ya thawabu kupitia katika kitabu cha Allah kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema alif lam mim kwa mfano, au akasema alhamdu, herufi 5 kwa thawabu 50. Nani? Wengi hatujafanya. Ukitizama nini? Si kwamba hatuijui hadithi hii, tunaijua, Lakini hatuamini amini hivi kwamba hayo yanaweza yakatufikisha hapo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio tatizo, kuamini ghaibu, kuamini yale yaliyosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mkifanya hivi mtapata hiki na hiki na hiki. Mfano hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shiddati, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati mambo yako mazuri. Umeamka asubuhi, una amani ya kutosha na mkate wako wa siku ile unao na chenji inabaki. Katika hali kama hii, sallallahu alaihi wasallam anasema hapa sasa jiweke karibu na Mungu, kwa sababu una mzigo, mambo mazuri. Kwa sababu maisha ni shida na raha, raha na shida. Ukifanya hivi wakati wa mambo yako mazuri ukajitambulisha kwa Allah, siku wewe ukipata shida, wa kwanza kukimbilia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani leo kaamka anayo 10,000 ambayo kwamba imekamilisha mambo yake, na akasema katika 10,000 hii imebaki buku, buku hii nimpe mwenzangu kwa ajili ya kujitambulisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni yupi? Wengi hatujafanya. Sababu yake nini? Hatuamini hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi nikitoa nikampa mwenzangu mimi, si ndo nitapata njaa mimi? Si ndo nitakufa? Ya jamaa, hotuba yangu ya kwanza leo ni hiyo. Hebu tujitengenezeni nafsi zetu, tuzitizame. Hivi kweli tunaamini ghaibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia wewe na mimi, rakaatani qabla alfajri khairun minad dunya wa ma fiha. Rakaatani qabla alfajri, rakaa mbili zinazoswaliwa na mtu kabla ya kuswali swala ya faradhi ya alfajiri. Rakaa ngapi? Mbili tu. Khairun minad dunya wa ma fiha, rakaa mbili hizi ni bora kuliko hii dunia tunayoikimbilia na kutupeleka mbio na ambayo hatuipati. Ni bora rakaa mbili zile huko ghaibu kuliko hii dunia wa mafiha, na sisi na vyote vilivyomo humo duniani. Nani leo kaswali rakaa mbili kabla ya alfajiri? Wengi hatujaswali. Sababu yake nini? Hatuamini amini. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani sura ya pili, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fi. Anasema Alif Lam Mim, Allahu a'lam bimuradiha, Mungu ndo anajua maana ya Alif Lam Mim. Lakini akasema dhalikal kitabu, kitabu hiki cha Qur'ani tulichokuleteeni, dhalikal kitabu la raiba fi, hakina shaka. Shaka unayo wewe, hakina wasiwasi. Na hili ni jambo la kipekee. Kila mwandishi wa kitabu ataandika kitabu chake, kama sio mwanzo basi katikati au mwisho, atakwambia mimi nimeandika fikra zangu, ukamilifu ni wa Allah, aibu zimo humu. Ukikuta aibu basi ni stiri. Wa intajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Wanasema maneno hayo watunzi wa lugha, vitabu vya Kiarabu. Ukikuta makosa makosa humu basi potezea. Asokuwa na makosa ni Mungu tu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake akasema dhalikal kitabu la raiba fi, kitabu hichi hakina shaka, humu hakuna kwere, hakuna makando kando. Sehemu nyingine kasema alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba, katika suratul Kahfi kaanza na alhamdulillahi alladhi, umeona tuna shaka nayo. Walam yaj'al lahu iwaja, walam yaj'al lahu, kwamba hii Qur'ani hii aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu haina iwaja. Iwaja nini unajua? Jongo, yani mara hivi mara hivi mara Mara yale inaitwa majongojongo. Qur'ani la iwaja lahu, haina mashaka. Ngoma tunayo mimi na wewe, tuna mashaka nayo, na ndio maana tukiamka asubuhi mpaka mchana mpaka jioni tunalala tena, hakuna mtu hapa alioishika Qur'ani, hayupo, hayupo. Qur'ani inashikwa kwa tabu tabu. Basi sawa, hujui kilichoandikwa mle ndani kwa sababu umeenda madrasa ukufundishwa vizuri. Ukisoma tu unapata hizo thawabu 10 kwa kila harfu. Umesoma? Sijasoma. Tatizo nini? Hujaiamini. Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu hichi hakina shaka ni muongozo kwa wenye kumcha Allah. Wepi hao? Anawaeleza alladhina yu'minuna bilghaibi, piga mstari hapo. Almuttaquna, wenye kufanikiwa na kitabu hichi ni wepi? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini ghaibu. Wakiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifanya hiki unapata hiki, wanafanya. Ukifanya kile unapata kile, wanafanya. Usipofanya hili hili upati, wanafanya. Wao siku zote wanamsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad. Kitabu hichi kitawaongoza. Tuitengeneze ghaibu yetu tupate kuamini vizuri, na kila alichotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni ushindi. Tunarudi nyuma kwa sababu hatuna desturi na kawaida na mazoea ya kutumia aliyotuambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ala rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waislamu, tunamshukuru tena Allah, kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumcheni Allah. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, na kumcha Mwenyezi Mungu kunaendana na mambo mengi, lakini makubwa ni kuhakikisha tunatumia yale yote aliyotupa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu kila siku. Alichotuambia tufanye tukifanyeni, na kile alichotukataza tukiepuke. Ndugu zangu, ni kumalizia maudhui yetu ya leo summary, tuna tatizo la kufuata na kutii na kukikimbilia alichotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni tatizo la kweli la msingi kabisa, kitu ambacho kinapelekea tunakuwa na wasiwasi mkubwa wa maisha yetu, kana vile Mungu hayupo. Mwenyezi Mungu asitufikishe huko. Jamani, Allah yupo na ataendelea kuwepo Na yeye ndio kila kitu chetu sisi ni kutii kile alichotaka tukifanya. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Hawakuwa na kingine, hawakuwa na kingine kikubwa. Wao walikuwa wepesi kukimbilia kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaambia wakikimbilie, na slogan yao ni aya ya Allah, fafirru ila Allah, fafirru, mkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Walimkimbilia na wakafikia pahala wenzetu wakahakikishiwa hiyo pepo kabla hata ya kufa. Na ndio maana utakuta kuna majina fulani wa peponi, fulani wa peponi, fulani wa peponi, fulani wa peponi. Mungu na sisi atutie peponi, sio kwa chochote, sio kwa chochote, ni kwa sababu tu ma kana limuumini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyar. Aya yao ilikuwa hiyo. Haiwezekani kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke pale Mwenyezi Mungu na mtume wanapohukumu jambo alafu wao wakawa wana utashi wao, nifanye nsifanye. No, ilikuwa wakiambiwa fanyeni hivi mtapata kadhaa, na wao kikubwa walikuwa wanaangalia ili fanyeni hivi kabla hicho cha kukipata, kabla hicho wao walikuwa wanafanya, wala hawaangalii watapata nini, maadamu waliosema ni Allah, maadamu waliosema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wao wanafanya tu, hawaangalii chochote. La yakhafuna billahi laumata laimin, kwa Mwenyezi Mungu hawakuogopa lawama mtu yoyote. Walimkimbilia Mwenyezi Mungu na walipenda wao isishuke aya nyingine ila baada ya kutekeleza ile ambayo imetangulia aya hiyo. Walikuwa namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaambia moja kwa moja, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, mbele fa'alima ma fi qulubihim, Mungu alijua nyoyo zao zina kitu gani. Lakini mimi na wewe hatuko hivyo, tunakuwa na wasiwasi mkubwa na tunaendelea kurudi nyuma na tunakuwa na mashaka, tunaendelea kuanguka kila siku. Ujumbe wangu wa leo, tuzitengeneze nafsi zetu katika nafasi ya kuamini ghaibu, na sisi tukae nafasi ya maswahaba ile ile ya kutekeleza kila wanachoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tutakuwa na vitu vingi sana. Nitakupa mfano. Siku kama hii ya Ijumaa, umeona namna tulivyojaa msikitini mimi na nyie wote, ukiacha wachache tu wamekuja Ijumaa kwa maelekezo ya Kiijumaa. Wengi tumekuja tulivyojijia tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaielezea Ijumaa tangu asubuhi. Ukiamka, umeamka tu leo ni Ijumaa, uweje? Wengi hatuyajui yale josho la Ijumaa, dua za Ijumaa, saa ngapi uingie msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiingia msikitini siku ya Ijumaa katika saa la kwanza, akimaanisha mapema, kaja kwa ajili ya kungojea hutuba na rakaa mbili leo, huyu kaman ahada badanan, thawabu zake kama mtu aliyotoa sadaka ngamia, ngamia mzima. Umeingia hapa msikitini leo mapema saa 1 hivi ushaka hapa, unamsubiri mtu wa kutoa hutuba, basi wewe sawa sawa na mtu aliyotoa ngamia. Nani kaja hivyo leo? Haamini. Mimi mwenyewe niko huko Magomeni, huyo ngamia yuko wapi? Mwenye kuja saa la pili ni kama mtu aliyotoa ng'ombe. Sasa ng'ombe wako Arusha huko bwana, Sukumani huko, anaendelea na kazi zake. Saa la tatu ni kama aliotoa mbuzi na kondoo. Saa la nne kama vile aliotoa kuku. La sita kama aliotoa yai. Baada ya hapo sisi wote kuja saa 7 tupate chochote, na ndio wengi tumekuja wakati huo, hatuna chochote. Kwa nini? Tuna wasiwasi katika ghaibu. Haya maneno aliyosema Mtume kweli, mimi nije Lukwili, huyo ngamia nitampata kweli? Njoo na mimi nije mapema, sawa.
Makhatibu wao wana muda wao waliopangiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutakuja vile kama alivyotangulia Mtume. Lakini mpaka mavazi, Mtume anakuambia siku ya Ijumaa vaa mavazi fulani. Wengi hapa tujavaa. Mpaka njia ya kujia na kuondokea, Mtume katuambia njoo na njia gani, ondoka na njia gani. Wengi hatufanyi hivyo. Nini tatizo? Ghaibu. Sasa madogo madogo hayo hatuyaamini, ndio tutakuja kuamini ile wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khair wa a'zamu ajra. Mungu anasema chochote mtakachokitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtakukuta huko, tena ni kikubwa zaidi kuliko mlichokitoa nyie. Chochote, senti 10 ukiitoa kwa mwenye kuamini ghaibu, ni kwamba utaikuta kwa Mwenyezi Mungu kubwa kuliko senti 10 yako. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, katika Qur'ani anasema hivyo, wanaofanya watu Mwenyezi Mungu ataenda kuwalipa ahsana ma amilu, mazuri kuliko yale walioyafanya wao. Chukua mfano wa mwisho, tuswali Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ameipokea Abu Huraira na muttafaqun alayh, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna ila samai dunya fi thuluthil akhir min al-layl. Mungu subhanahu wa ta'ala, mimi naifasiri kama ilivyokuja, anateremka katika thuluthi ya mwisho ya usiku kila siku, mpaka katika wingu wa dunia hiyo anashuka. Sasa anashukaje? Sio kazi yangu wala kazi yako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema anashuka. Manake siku hizi bwana, inaweza kuwa tena mawaidha yenyewe yote ataishia hapa hapa. Sisi vitu vyetu kuangalia vile kombo kombo vile, la raiba fihi, umeambiwa Mungu anashuka. Sasa anashukaje? Sio kazi yangu wala sio kazi yako, lakini yanzilu rabbuna ila samai dunya fi kulli lailatin fi thuluthil akhir, anateremka mpaka hapo mbinguni kila siku kuanzia saa 8:30 saa 9 kwenda mbele, kila siku anasema mambo matatu tu: man yaduuni fa astajiba lahu, nani anayeniomba nimjibu. Ndio jamaa, anayeniomba ni nani? Nimjibu. Wa man yasaluni fa u'tiyahu, nani anayeniomba nimpe. Kule nimjibu, hapa ni maanake atakujibu ukimuomba, ukimuita atakujibu, na ukimuomba atakupa. Sasa la kubwa zaidi, wa man yastaghfiruni, ni nani anayenitaka msamaha, fa aghfira lahu, nimsamehe matatizo yake na makosa yake yanayompelekea mambo yake kuharibika. Bwana, hiyo ni kila siku, sio jana tu au Lailatul Qadri, kila siku mpaka kiyama kitasimama, kwa mujibu wa hadithi hii. Rudi katika muttafaqun alayhi kule utaikuta. Mungu anakuja na anauliza maswali yake mangapi? Man yaduuni, katika nyinyi watu wa Kichangani, ni nani anayeniomba? Fa astajiba lahu, ni mjibu anaoyataka. Kodi, karo ya shule, mke wake amsikilizi, anataka cheo, kasoma sana lakini hapandi, wasiosoma sana kwa ajili ya rushwa wanapanda, yeye watu wanamzunguka hapo hapo, biashara zake hazitoki. Nani mwenye shida hii? Mimi na wewe tunauvuta tu nalala. Na kama tena ndio naye mwenzio, mnavuta shuka, mnaekeana miguu. Mungu anauliza, waman yasaluni, ni nani anayeniomba basi, fa utiyahu, mimi nimpe tu anachokitaka. Nani? Waman yastaghfiruni, ni nani anayenitaka msamaha na makosa yake chungu mzima, kaharibu, kadhulumu, katukana, kafitini watu, kaua wengine, kaongopa. Nani ana makosa haya? Mwingine aswali. Nani mwenye makosa haya? Fa aghfira lahu, nipate kumsamehe. Kama uamini ghaibu uamki, lakini kama unaamini ghaibu, alladhina yu'minuna bilghaibi, unaamka, lazima uamke, unamwambia Mwenyezi Mungu unakuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika hapo akasema, fa idha istata'ta Antakuna min alladhina yad'una Allaha fi hadhihi sa'ati fakun. Ikiwa wewe unaweza kuwa katika wale ambao kwamba wanaamka usiku na kumuomba Mwenyezi Mungu katika wakati huu, brother, kimbilia nafasi hiyo. Na ndio wajanja wote waliutumia usiku, wakamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nataka kadha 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 kadha, hiki Mungu sitaki. Mwenyezi Mungu anawataja watu katika Qur'ani, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Qur'ani hiyo, innal muttaqin, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Anasema hakika muttaqin fi jannatin wa uyun, siku ya kiyama watakuwa katika mabustani ya kweli, wa uyuni, na ma swimming pool ya kisawasawa, sio haya maji ya vichocho. Wa uyuni akhidhina ma atahum rabbuhum, wanafanya nini huko? Wanapokea na kuchukua anavyowapa Bwana wao mlezi. Chukueni, Mungu atupeka, chukueni. Walikuwa na nini hao? Anataja, nairuka kidogo, asema kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo pamoja na kuchoka kwao. Wabil ashari, na katika wakati huu uliotajwa katika hadithi hii iliyoitaja ndio thuluthul akhir. Wabil ashari, usiku wa manane kweli kweli, yastaghfiruna, wanamwambia Mungu tusamehe, sie madhaifu, sie wajinga, sie tuna roho mbaya, sisi hatujitambui, sisi hatujielewi. Ya Rab, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mudhalimin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wanamwambia Mungu maneno hayo kila siku, tusamee. Hao Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Huwezi kufika hapo kama huamini ghaibu. Lazima ujizoeshe kuamini hiyo ghaibu kwamba haya yanayosemwa yapo. Mzee, baada ya kusikia maneno haya nitakujua leo unaamini ghaibu au uamini. Kuamka kwako usiku, kuwahi Ijumaa ijayo, unafika hapa mapema Ijumaa saa 1 msikiti wa Kichangani hakuna pa kukaa, parking kule nje hakuna. Unajua hawa watu wanaamini ghaibu. Na mkifikia hapo hakuna atakayewaweza nyinyi hata mmoja. Mwenyezi Mungu anakuangukieni nyinyi wote, mnafanya mnaotaka. Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana waja wake wakitaka hao, na Mungu anataka. Ni wepi hivi tulivyokaa kiholela holela, kugusagusa 50-50, kalla wahasha. Lakini tuwe kama wale waliofikia pale, ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi. Mungu anasema hao ndio watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaongoza, na wewe fuata miongozo yao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tuamini ghaibu kisawasawa, tuyafanye yale ambayo kwa tunaelekezwa na Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب Wa amanan min al'adhabi wa nasiban min aljanna warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal